Kesi ya jinai inayowakabili wamiliki wa jukwaa la mtandaoni la Wachokonozi Jackson Kabalo na Joseph Mrindoko imeahirishwa kwa mara nyingine tena katika mahakama ya wilaya ya Meru na sasa itasikilizwa Agosti 19 mwaka huu kwa ajili ya hoja za awali. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka mawili: kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na kutoa maudhui mtandaoni bila leseni kinyume na kifungu cha 116(3)(b) cha sheria ya mawasiliano ya kielektronic na posta sura ya 306 marejeo ya mwaka 2020. Awali, Juni 27 mwaka huu, walipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo walikana mashtaka yote mawili na kuachiwa kwa dhamana. Kesi hiyo ilipangwa kuendelea Julai 21, lakini upande wa jamhuri ulidai kutokuwa tayari kuwasilisha hoja za awali, jambo lililopelekea mahakama kuwaachia huru washtakiwa kwa mujibu wa sheria. Mara baada ya kuachiwa huru, walikamatwa tena na kupelekwa katika mahakama ya wilaya ya Meru ambapo walipelekwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Mheshimiwa Sodeyeka na kusomewa upya mashtaka hayo. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, hakimu aliagiza upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi kabla ya Agosti 13, siku ambayo shauri hilo lingepangwa kusikilizwa. Hata hivyo, kesi hiyo imeshindwa kuendelea baada ya wakili wa serikali kudaiwa kupata msiba na kushindwa kufika mahakamani. Hakimu Sodeyeka amesisitiza kuwa endapo upande wa jamhuri hautakuwa tayari siku ya kutajwa tena, atafutilia mbali shauri hilo. Washtakiwa wanaendelea kuwa nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya wadhamini wawili, kila mmoja kwa dhamana ya maneno yenye thamani ya shilingi milioni 3. Washtakiwa wanatetewa na mawakili Ali Mhyela na Simon Mbwambo kutoka mtandao wa utetezi wa haki za binadamu THRDC.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.